Al-Shabaab militants in East Africa now posing new worries for President Obama's trip to Kenya.
Ni ripoti ya CNN saa chache tu kabla ya ndege itakayombeba Rais Obama kutua kwenye uwanja wa JKIA na kualika msururu wa mikutano itakayoiweka Kenya kwenye darubini ya kimataifa. Na ndio sababu ya Wakenya kukasirishwa na ripoti hiyo ambayo wanaitaja kama jaribio la CNN kutia maji baridi ujio wa Obama nyumbani. Waziri wa usalama akiitaka CNN kuomba msamaha kwa taifa na ulimwengu mzima kwa taarifa hizo.
Ni kupoteza wananchi wa Kenya, kupoteza wananchi wa dunia, kwamba wagaidi wako wamezoea kuwa hapa kwetu. Lakini tunasema hiyo ripoti hatuwezi kamwe kukubali, na ingefaa kampuni ya CNN iweze kuomba msamaha.
Na kama kawaida ya Wakenya kuonyesha umoja wa kitaifa wanaposhambuliwa, mitandao ya kijamii iliwaka moto. Alama ya reli kwenye Twitter, someone tell CNN. Waziri wa kigeni Amina Mohamed akiwaarifu kuwa ugaidi ni swala la kimataifa na hata wao wameshuhudia. At Carol Oyola na Najma Ismail wakiionya CNN na mapema kuwa wametia kidole kwenye mzinga wa nyuki. At Farida Karoney akiwataka kuonyesha umakini katika kazi yao, huku at Julie Gichuru akiwaeleza kuwa taifa la Kenya ni taifa ambalo halina upungufu wa ujuzi wa habari.
Like the Nairobi Mall attack in 2013.
At Chris Kirubi naye akisema kuwa ajenda yao ni kurudisha Afrika nyuma na ikiwa wanataka msaada wa kuandika habari waulize tu. At Cyrilicious akimnukuu Martin Luther King kwa hakuna tisho kubwa duniani kama ujinga. At F Shuri akiwaeleza kuwa tunaona nia yao kwa mbali. Na kwa minajili hiyo, Wakenya wakaambulia kuwaonyesha CNN ni kwa nini wanajivunia kuwa Wakenya. Kejeli ikionyeshwa kwa kutumia mandhari safi iliyobarikiwa nayo Kenya. At Miruka Austin akiwauliza kama walimaanisha taswira hii ndio ugaidi, huku Emato akiwataka kuweka kitanda katikati ya urithi wa Kenya ndio wajue wanalosema. Picha hii ikionyesha ukarimu wa Wakenya hata wanaposhindana. Hatari kubwa wanayosema Wakenya ni kwa wanariadha wetu. Trending Kenya ikiwaarifu kwa mukhtasar tu majivunio ya Wakenya kwa Obama, Lupita Nyong'o na wanariadha wanaozidi kugonga vichwa vya habari. Picha hii inayosababisha mtiririko wa mate ikiwaambia kuwa ugaidi uliopo Kenya ni nyama choma tu. Si mara ya kwanza kwa CNN kujipata matatani na Wakenya. Wakenya wakiikumbusha CNN kuhusu taarifa za uongo kuhusu matayarisho ya ghasia wakati wa uchaguzi wa mwaka 2013 na taarifa zingine kuhusu Afrika. Na wengineo wakiwauliza kama hali ndio hiyo, ni kwa nini wao hufanyia taarifa za mataifa ya Afrika wakiwa Kenya
Keeps rising. At first it was 7, then 19. Now.
na kuuhadaa ulimwengu kuwa na taarifa za moja kwa moja kutoka mataifa hayo. Kwa mfano, kwa nini hawakwenda Tunisia kuripoti ugaidi au Burundi na Sudan Kusini kulipokuwa na vita na badala yake kuripoti kutoka Kenya?
Get out of here, man.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.